Mradi huu umetumia fedha kwa matumizi mawili tu, ambayo ni malipo ya mafundi wa majengo na ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Pesa iliyokwisha tumika ni shilingi milioni 483,689,275. Pia pesa shilingi milioni 56 ni bakaa, ambapo shilingi 38,920,000 tayari zimeshatumika kutoka kwenye bakaa na zitatolewa, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutufadhili shule mpya yenye ubora wa hali ya juu. Pia tunatoa pongezi kwa mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya Serengeti na viongozi wa idara mbalimbali kwa kutuongoza, kutusimamia vyema katika utekelezaji wa mradi huu ambao utasaidia wanafunzi kusoma katika mazingira mazuri ya ufundishaji na ujifunzaji. Naomba kuwasilisha. Matumizi majengo 7.
Saba. Sasa hebu tupitishie
Kamati tatu tayari zilikuwepo zile, pamoja na ile ya ufuatiliaji zinakuwa ni nne, si ndio? Kwa hiyo ile ya ujenzi ilikuwepo, ununuzi ilikuwepo, mapokezi ilikuwepo na ile nyingine ya ufuatiliaji, si ndio? Ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Diwani.
Hapa mwenyekiti, utaratibu umefuatwa sana kwa kweli.
Okay.
Kamati zote zimefanya kazi, alafu tangia zianze hazijawahi kutoka hapa hapa.
Zimefanya kazi. Haziko hapa hapa.
Yaani ziko hapa na ndio.
Kamati ya ujenzi iko wapi?
Tupo.
Pongeze mko wawili.
Tupo wanne hapa.
Mko wanne. Ya manunuzi iko wapi? Uko peke yako. Na ile ya mapokezi iko wapi? Kuangalia kwamba mnavyoendelea na kwamba kazi hii kama inafuata utaratibu. Lakini wapo wengine au ziko kamati zingine zitakuja au idara zingine kwa ajili ya kuhakiki mambo manunuzi yalivyofanyika, michakato ilivyokuwa inafanyika. Kwa hiyo tulichokuwa tunashauri ni kwamba zile faili zote ziwepo, si ndio? Liko faili ambalo linabaki hapa site, si unaelewa? Lipo ambalo linakuwa kwa mkurugenzi, si mnajua eh? Na lingine linakuwa katani, si ndio? Kwa hiyo kuna mafaili matatu huwa ni muhimu sana.
nzuri kwa niaba ya kamati, lakini pia kamati tumeona mapungufu madogo madogo. Kwa mfano, fundi anayetengeneza ile ceiling board, si kwamba tutoke hapa kamati nyingine ipite na wana macho na kamati ya fedha tumepita, tumeshauri yale yote ambayo tumeyashauri, hasa ile ceiling board, basi irudiwe vizuri, ikae vizuri. Lakini pia zile frame ambazo tumeona zinacheza, fundi azikaze vizuri, sionekane pia kwamba kamati ya fedha ilipita haikuona. Kwa hivyo tunaomba yale marekebisho yote ambayo tumeyaelekeza kama kamati ya fedha yatekelezwe kwa muda, kwa kuangalia, kufuatia injinia pamoja na nani na wale mafundi ambao wapo kazini. Mimi nilikuwa nikitoa ushauri, lakini kikubwa zaidi ni kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo value for money ni kama imetumika vizuri, ijapokuwa watapita wale ambao umeelekeza kwamba kuna wale wa kuangalia document, lakini kwa macho vinavyoonekana basi virekebishwe.
Tia sana. Lakini muhimu zaidi ni kwamba sisi tunawapongeza kwamba kazi mliyofanya kweli ni nzuri, kwa sababu mwanzo kulikuwa na mvutano mvutano, tukawa na wasiwasi kwamba huenda mwezi mkafanya vizuri sana. Lakini nikupongeza sana Mheshimiwa Diwani kwamba kupitia timu yako nafikiri na wananchi wako ilifika mahali mkashikamana, na ndio maana tumeona kazi nzuri namna hii. Ngoja niwaambie kwamba miradi ya serikali inapokuwa imekuja ni fursa, kwa hiyo lazima tuichangamkie. Na kama mungemesi kidogo tu, huu mradi ilikuwa kwamba uhamisho upelekwe eneo lingine. Lakini bahati nzuri kwamba ikafika mahali mkajiorganize, mkakaa vizuri, na sasa ndio maana tunaona matunda yake. Sasa tunachosema ni kwamba kwa sababu tumefikia hapa tulipofikia, isifikie mahali tena huu mradi ukaonekana huko tu kwamba umeshindwa kusajiliwa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo hakikisheni kwamba vitu vyote ambavyo vinahitajika kwamba vimepatikana ili shule iweze kusajiliwa na ianze kazi mara moja kama jinsi ilivyokuwa imekusudiwa. Maana hiyo ndio ilikuwa nia ya Mheshimiwa Rais na ndio ilikuwa nia ya wananchi kwamba waweze kupata shule katika eneo hili. Unanielewa vizuri mwenyekiti?
Ndio mwenye.
Kwa hiyo nafikiri kwamba hili ni muhimu sana, si ndio? Pamoja na changamoto. Kwa hiyo tukuombe sana kupitia kamati hii kwamba mjitahidi basi kufikia hiyo tarehe 30 kweli upande wenu, kwa maana ya ujenzi huu umekamilika, huku taratibu zingine zikiendelea. Lakini na mimi narudia kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mlioifanya, na tuendelee kushirikiana na muendelee kukaza buti. Isifike mahali mkasema kwamba kwa sababu tumepongeza mkarelax. Ongezeni bidii na kazi ifike mahali ikamilike na watoto wetu sasa waanze kusoma mahali hapa.